Naitwa Monica Atieno Vedastus, ni mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Tarime mjini. Tumekuja mahala hapa kwa ajili ya kuwaona watoto wenye uhitaji maalum. Kama ilivyo ada yetu wanawake wa Chadema jimbo la Tarime mjini, tumekuwa tukifanya zoezi hili kila mwaka inapofika wiki ya mwanamke duniani. Kabla ya kwenda kitaifa tunalifanya kwenye jimbo letu. Kwa hiyo mwaka juzi hospitali, lakini tukatoa damu na kuwaona wazazi na wagonjwa wanawake. Lakini mwaka jana tulienda gerezani tukawaona wanawake wenzetu mahala pale, napo tukawasaidia pia. Mwaka huu tuliona kwamba tukutane na watoto wetu wenye uhitaji ili tuweze kula pamoja nao, kuwagawia madaftari ili waweze kuendelea kusoma, kalamu na biki, lakini pia tuwape juisi, maji pamoja na biskuti. Nichukue nafasi hii kuwasihi wanawake wote walioko majumbani wenye watoto walemavu. Kuwatunza watoto walemavu majumbani si haki ya huyo mtoto. Huyo mtoto anahitaji kuthaminiwa, anahitaji elimu na anahitaji kutunzwa pia. Kwa hiyo popote watakapokuwa wanasikia sauti ya wanawake hao wa BAWACHA, tunawaomba watoe watoto majumbani wawalete kwenye shule zetu hizi za kulea watoto wenye uhitaji maalum. Zaidi ya yote, niombe wananchi wote mahala walipo, hawa watoto ni watoto wetu, wana mahitaji mengi. Tukiwaachia wazazi peke yao hawataweza.
Mimi naitwa Mwalimu Korduni Nguyainei Kivuyo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Buhemba. Kwa niaba ya jumuiya ya shule ya msingi Buhemba, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa BAWACHA kwa tukio hili ambalo limefanyika hapa shuleni kwetu. Kimsingi ni tukio kubwa, kwani wamekuja na vifaa vya shule kama tulivyoona, watoto wamepewa madaftari, wamepewa sabuni, mafuta ambayo ni mahitaji muhimu kwa binadamu. Lakini pia tumeona wameleta chakula, tumeshiriki pamoja. Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wao wamechagua kuja kuadhimisha katika kituo chetu cha shule ya msingi Buhemba. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Tunaweza kuwa na changamoto chache ambazo tungependa tusaidiwe pale ambapo zitasikika zikielezwa. Tuna shida ya darasa la kitengo cha elimu maalum. Kwa hiyo kama ikiwezekana tusaidiwe, tutashukuru sana. Walimu pia ni wachache katika kitengo hiki. Kwa hivyo kama serikali inatusikia, basi tusaidie kutuongeza ili tuweze kufanya kazi iwe bora zaidi. Nawashukuru sana kwa kuja.
Naitwa Bashiri Abdallah Selemani. Kwa siku ya leo sisi kama Chadema, mimi kama mwenyekiti wa Chadema jimbo la Tarime mjini nimewasindikiza akina mama katika ile siku yao ya wanawake duniani. Maadhimisho yake ni tarehe 8 na Chadema tumekubaliana maadhimisho hayo yatakuwa kule Dodoma. Na kama jimbo la Tarime mjini, wanawake wakaona ni vizuri siku hii ya leo maadhimisho hayo wayaanzie jimboni kwao, na wakachagua hichi kituo cha mazoezi Buhemba kwa ajili ya kuwaona watoto wenye mahitaji maalum. Hili jambo sisi kwetu Chadema ni la kawaida, lakini wito wangu kwa wanajamii na Watanzania wote ni vizuri siku zote tukaangalia wahitaji na tukaja tukawatembelea. Leo tumekuja hapa kwenye shule ya mazoezi Buhemba, kuna mahitajio mengi sana. Moja ya mahitajio ni pamoja na madarasa lao tumeona ni dogo sana. Sisi kwa macho tu ya kawaida darasa lile tuliloliona bado wanahitaji madarasa mengine zaidi.
Kwa majina naitwa Skola Jafet Msongole, ni afisa ustawi wa jamii. Nawashukuru sana mama wa Chadema kwa zoezi hili ambalo linaendelea hapa Buhemba kwa kuja kuwaona watoto wenye uhitaji ambao ni makundi maalum. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hivyo natoa wito kwa wazazi ambao wana watoto majumbani Waweze kuwaleta watoto hao ili waweze kupata elimu kama watoto wengine.
Hapo tumetembelea watoto wenye mahitaji maalum kwa sababu kila mwaka tunawasahau, ila mwaka huu tumeona ni vema tukianza nao kisha twende tukaazimishe sikukuu ya wanawake Dodoma. Lakini pia nawashukuru sana wanawake wa Chadema waliojitolea katika kufika kwenye eneo hili, maana wanawake hawa waliojitolea asilimia kubwa ni viongozi. Ndio tunaanza, baadaye tutafata na wanawake wote. Na tunawashukuru walimu wa shule hii kwa kutupokea. Tunashukuru kwa afisa maendeleo na kwa mkurugenzi kwa kutupatia vibali vya kufika eneo hili kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto wenye uhitaji, kwa sababu ni siku yetu ya sadaka. Lakini pia tuwakumbushe tu kitu kimoja, wale walioko majumbani ambao wajihusishi na siasa au wanajihusisha, wakumbuke kuwa kuna baadhi ya vituo vinahitaji msaada wao. Vina watoto lakini havina kwa mfano shule hii ina upungufu wa madarasa. Kwa hiyo sisi kama mama, sisi kama wazazi wa kike tunatakiwa tuwiwe, tutoe watoto wote katika majumba yetu na kuwaleta katika mashule, tusiwafiche ndani, tuwatoe nje.
Mimi kwa majina naitwa Sofia Richard Bukori, ni katibu wa Baraza la Wanawake Wilaya. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku njema kwetu kwa sababu tumeweza kuonana na watoto ambao wana mahitaji na tumeweza kutoa mchango wetu kwa ajili yao. Napenda pia kushukuru kwa sababu hili ni jambo jema na tutaendelea kuwa pamoja nao na kuendelea kuja kuungana pamoja nao kwa ajili ya michango yetu na hata kwa mambo mbalimbali ambayo tumeona leo. Tumeona wana uhitaji mwingi, wana uhitaji wa vitu kama madarasa na sehemu wanayokaa kwa kweli ni finyu. Kwa hiyo mimi nafikiri tukishirikiana na viongozi wenzangu tunaweza tukafanya kitu ili tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawatengenezea sehemu nzuri.
Kwa majina yangu naitwa Esther Jackson Nyaburiri, ni mweka hazina wa jimbo la Tarime mjini mstaafu. Ni mwanafunzi ambaye nimesoma hapa, pia ni kiongozi wa BAWACHA kama wa viongozi wengine tulioweza kufika kuwaona watoto hawa wenye shida ya ulemavu. Lakini pia tumeona changamoto walizokuwepo nazo ni changamoto za muhimu sana na za msingi sana kuweza kuzitatua kama wanajamii, na wanafunzi waliowahi kusoma hapa Tarime mjini wajitokeze jamii mbalimbali ili kusaidia kuwasaidia watoto wenye ulemavu, na wazazi wengine waweze kuwaleta watoto mahali hapa ili kusoma kuliko kukaa majumbani kuwaficha wakihofia kwamba ni aibu. Kwa tunawaomba wazazi, jamii, serikali, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, viongozi mbalimbali wajitokeze kwa wingi ili kuona kwamba shule ya Mazoezi Buhemba ni shule ambayo ni ya muda mrefu sana katika jimbo la Tarime mjini, na ni shule kongwe na imezalisha viongozi wengi, wengine wako huko, wengine ni viongozi, wengine ni nini. Wajitokeze kuja kusaidia, hata kuona tuna changamoto wa madarasa, kuna madarasa mengine hata hayana sakafu, kwa hayana ripu. Wajitokeze waje tuungane kwa pamoja kuongeza madarasa mengine. Kuna changamoto ya madarasa, pia tuna changamoto ya watoto. Watoto ni wengi na shida ni kwamba wa ulemavu ni wengi na hawajapata sehemu sahihi na bora pa kujifunzia ili wawe comfortable.
Kwa majina naitwa Gladness Johannes, ni mkazi wa Tarime mjini, pia ni mjumbe mkutano mkuu mkoa. Rai yangu kwa Watanzania wote na wananchi na wakazi wa Tarime, mara nyingi watu wamekuwa wakiwatenga hawa watoto na kuwaacha katika majumba, lakini huwa watu hawana uelewa kwamba watoto tuliokuja kuwaona leo hapa shuleni wanatakiwa kusaidiwa na wenyewe na kuwekwa karibu.
Kwa majina naitwa Esther Nyagosaima, ni mwenezi jimbo la Tarime mjini kwa upande wa wanawake. Leo hii siku ya maadhimisho ya wanawake duniani, tumeona tuje kuwatembelea watoto wenye uhitaji shule ya msingi Buhemba. Tulivyofika hapa tumekutana na watoto hao, tumeonana nao, wengi wana mahitaji, japo tumefanikiwa kuwaletea vitu mbalimbali, madaftari kadri ya uwezo wetu, lakini tunawaasa wazazi na walezi walioko majumbani wana watoto huko wenye uhitaji ambao wasikii, viziwi wote, naomba wawalete mashuleni wakijua kwamba hivyo vituo vipo na walimu wapo wakiwa wanawafundisha watoto hao na wanaelewa vizuri.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.